Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nakwenda kuzungumza na Kelly Haso, lakini waweza kumtambua pia kwa jina la Rumba Crown Prince. Yaani yeye ni prince, amevikwa uprince wa rumba hapa Tanzania. Sasa atatueleza kama amevikwa ama amejivika, lakini kiukweli nyimbo zake ni noma sana. Na ngoma yake mpya inaitwa Lulu, kamwimbia mwanamke humu mrembo aitwaye Lulu. Lulu yupi huyu? Maana Lulu wapo wengi, atatueleza ni Lulu yupi na tutamfahamu vizuri Lulu inakuwaje kamlilia hivyo. Kelly, inakuwaje?
Fresh kaka.
Mambo yanakwenda vizuri?
Kama kawaida.
Kwanza tuanze na kwa nini unaitwa Rumba Crown Prince. Ni jina ulilopewa mwenyewe, uliojipa mwenyewe ama ulipewa na watu?
Unajua kwenye mziki wa rumba kila mtu ni mfalme, unakuta kila mtu mfalme, mfalme, kila mtu anayekuwa kwenye rumba anajiita mfalme. So mimi kipindi naanza, kwa sababu nimekuta rumba ikiwa ina generation ambayo tayari wengi wameshakuwa wakubwa tayari kimziki, kiumri. So mimi nilikuwa ni mdogo mpaka sasa hivi ninapozungumzia kwenye rumba ni msanii ambaye mwenye umri mdogo kuliko wote. Kwa nikaamua bora nijiite Rumba Crown Prince kwa sababu Crown Prince ni yule ambaye anataka kuja kumpokea kiti mfalme. Kwa mfalme yoyote atakayedondoka huko juu, Kelly Haso ndo anakuja kuchukua kiti chake.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kama unatakiwa uelewe vizuri kwa lugha nyingine. Sasa hivi Uingereza mfalme ni Prince Charles.
Yeah.
Amechukua kutoka kwa marehemu mama yake Queen Elizabeth.
Yeah.
Lakini sasa hivi Crown Prince ni Prince William. Kwa William, Charles akifariki ama ikitokea lolote lile, then anayekuja kuwa mfalme ni Prince William.
Yeah. Yeah. William, yeah.
Kwa hiyo ndo kama wewe, kama kuna mtu yoyote ni mfalme, ikitokea huo ufalme umeondoka, Kelly Haso anachukua kiti cha enzi na kuwa mfalme kabisa.
Basi mimi ndo nakuja kuchukua. Yeah.
Una umri gani Kelly?
Bwana mimi na miaka 25 sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Na ulianza lini mziki na kwa nini ukaamua kufanya mziki huo ambao kiukweli kwa wasanii wenye umri wako ni wachache sana kuwapata wanaimba rumba?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka na awali nilikuwa naanza kuimba nimekuta muziki wa Bongo Flava ndo upo juu, lakini mimi mwenyewe hobi yangu ilikuwa ni kupenda rumba, kupenda muziki wa rumba, na sosi ambayo ilifanya nianze kufuata muziki sababu nyumbani wenyewe walikuwa wanapenda kusikiliza. Kwa walikuwa wanapenda kusikiliza sana rumba.
Wazazi.
Ya wazazi wanapenda sana kusikiliza rumba. Kwa nilivyokuwa nasikia na mimi nikasema, ah, mbona hiki kitu kizuri afu na kipaji ninacho, kwa nini nisifanye? Na nikaanza kufanya. Kwa hiyo nikaanza hustling ndogo ndogo mpaka kuja kukutana na Nyoshi El Sadati, kuwa ndani ya Bogos Muzika, ndo mpaka sasa hivi najitegemea kama solo artist.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye bendi ya Bwana Nyoshi pale.
Yeah.
Imba sana live.
Yeah, imba sana live.
Bana, si mchezo.
Yeah.
Si mchezo. Unataka watishe kidogo wakati tunaendaenda, mimi utakuwa unanipa vibe kidogo. Lulu utakuja tuimbe mwishoni. Wimbo mwingine wote tusikie huyu Prince mwana mfalme.
Wow. Yeah.
Watoto wetu wawili kwa Mungu wanatuombea, kiapo chetu ni siri, mwengine hawezi jua. Tulipotoka ni mbali, mengi tumeyapitia, mapenzi kitendawili, mtego tumeshategua. Nishatangazania mama, mimi nawe ni wakufa na kuzikana. Minapenda, napenda sana macho yako, minapenda, napenda sana lipsi zako, minapenda, napenda sana tabia yako, minapenda, napenda sana vituko vyako mama muo.
Si mchezo. Hiyo inaitwaje hiyo?
Yeah. Yeah, hii inaitwa na KE. Hii ni ngoma yangu ambayo sema katika nyimbo zangu ambazo zilianza kunitambulisha vizuri zaidi ni hii hapa.
Okay.
Yeah.
Si mchezo. Kwa hiyo wapi ambapo Kelly Haso ukifika yani wanakutambua kweli kweli, achilia mbali Tanzania, maana najua huo Prince, najua kuna sehemu yani hauambii kitu.
Yeah.
Ni sehemu gani hapa da?
Kwa mimi hapa tuseme ukifika maeneo ya kwetu Temeke watu wananifahamu vizuri sana, lakini sana sana mziki wangu tuseme umeanza kufanya vizuri Nje ya Tanzania.
Temeke kule. Okay.
Yaani naweza nikasema sasa hivi nikisema niende Kenya hapo, nyimbo zangu zinafanya vizuri. Sema ndio hivyo tu, katikati hapa ilikuwa vitu vitokee, lakini mambo ya corona sio nini, usafiri kidogo umekuwa kwa watu wanaahirisha vitu vya kufanya.
Okay.
Lakini baadhi ya maeneo unakuta nyimbo zangu zinaenda kufanya vizuri. Unajua rumba kwa hapa tunaipambania sisi vijana ambao tulokuwepo ili watu waone sura mpya. Unajua watu wakishasikia rumba, wakishasikia muziki ya dansi, wanajua ni lika fulani. Kwa hata mimi inanipa tabu kidogo mtu akisikia nyimbo zangu afu akija kuniona anasema ah, sasa wewe kwa nini uliamua hapo huko na unaimba vizuri hivyo? Lakini kiukweli rumba ni mziki mkubwa sana kwa mtu ambaye ana talent ya ukweli, real talent.
Yeah.
Kwa sababu ni nyimbo ambazo ni mziki ambao unaweza ukaishi milele na milele, naweza nikasema, kwa sababu leo watu unakuta hata wazungu wanatoka nje huko wanakuja hapa Tanzania wanataka kusikia nyimbo ya Tanzania yetu. Kuna nyimbo kama za kina Mbaraka Mwinshehe, kuna nyimbo kama za kina Marijan Rajabu, kina Remmy Ongala, bado zinafanya vizuri mpaka leo, na watu wengine kwenye rumba, kwenye muziki wa dansi huu wanapiga kopi, wanaingiza vipato na wanakula na familia zao, lakini nyimbo ni zile zile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeamua nijikite huku ili kuweka alama ambayo inaweza ikawepo milele na milele na isiwe ndani ya Tanzania hadi nje ya Tanzania. Ndio maana hata ngoma zangu mimi zinapatikana digital platform zote, mpaka hata ukiingia Amazon ukuta zinauzwa. Yeah.
Na pengine kwa muziki wa dance, kwa sababu nafahamu wanamuziki wengi wa dance kidogo wamepitwa na haya mambo ya digital.
Yeah.
Mwingine hana hata Instagram, YouTube channel mpaka yani haieleweki.
Yeah.
Lakini wewe kweli nikiangalia hapa hata kwenye digital platform zote mzee, ngoma zako zipo.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana kama ulivyosema unapata ripoti kutoka nje ya Tanzania, watu wanakufahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ni ishara nzuri sana.
Yeah.
Kongo vipi, wanafahamu pia baadhi?
Wanafahamu kwa sababu tunapiga interview huko, nyimbo zinapigwa kwenye media. Kwa tunaendelea kujitanua nchi zote za East Africa na nje ya East Africa, ili mradi watu waweze kupata mziki mzuri, sababu sisi tunaimba kitu ambacho hata mtu yote ambaye ana stress zake au ana fikra zake, yani mtu yote ambaye anasikiliza mziki hata asipojua ile lugha tuloimba, lakini rumba inatambulika, yani ladha yake inagusa mpaka kwenye moyo.
Yeah.
Ndio maana tunaitaga rumba massage.
Rumba?
Yeah, massage, yani inakufanyia massage kwenye moyo na mwili mzima, yani unakuona una relax, yani unakuwa una shida ndogo ndogo.
Okay. Umetupigia na K, nataka utupigie nyingine tena mzee.
Yeah.
Ooh, enjo wewe, oh, enjo wangu, ile samani ya mapenzi naijua Kelly Haso, japokuwa sina salali ila nitakupa penzi tena lile la dhati lisilo na shaka ndani yake. Enjoy. Oh. Hata dale kiwa na samani, jasho linapotililika, kila kitu zidi samani pale kinapohitajika. Wendo samani ya moyo wangu enjoy. Basi kisi right, kisi left, enjoy. Oh. Kisi right, kisi left, enjoy. Oh. Enjoy, nimeshazama kwa yako mapenzi, kwa ulivyoteka moyo, kwengine sitamani tena.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Yeah, this is Rumba Crown Prince, hiyo ni angel kama yeah.
Angel, au sio? Si mchezo. Na anazidi kuthibitisha kwamba kweli yeye ni Rumba Crown Prince kwa uwezo wake huu hapa.
Yeah. Yeah, Prince.
So ulipoacha kufanya kwenye bendi Nyoshi El Sadat, uko unapiga live same sasa hivi ama ndo unafanya kama wasanii wengine wanaofanya sing solo artist?
Unajua lengo la kutaka kubadilisha muonekano wa muziki. Unajua kitu chochote lazima ujitoe kwanza ili kiweze kukupa faida baadaye. Unajua sisi watu wa dansi tumeshazoea kufanya zile show zetu za Jumatatu, yani unakuta Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hivyo, yani kwenye wiki unakuta mtu ana show tano anapiga sehemu tofauti tofauti.
Na ulikuwa unapiga hivyo?
Yeah, nilikuwa napiga hivyo, lakini kwa sababu sasa hivi muziki umebadilika, muziki ni biashara, muziki unahitaji kuwekeza, kujientertain zaidi ili mradi watu waweze kukujua. Yaani muziki unahitaji brand zaidi sasa hivi, kwa sababu ukiwa sasa unaonekana kila siku, hata kama watu wakisikia huko Kelly Haso wanajua leo tukienda Sunset pale Jetilumo tutamkuta. Kwa hiyo inakuwa haiwezi kukujenga wewe kama mwanamuziki kufika mbali zaidi, sababu watu wanatakiwa watamani kukuona. Leo kama nasema Kelly na release album, labda nafanya show ya aina yoyote, ina maana watu waje kujaa, wawe na ule uitikio kusema Kelly hatujawahi kumuona, tunataka tumuone akiimba live, kwa sababu watu wananisikia, wanasikia nyimbo zangu, wanasikia sauti yangu, lakini kuona sasa nimesimama jukwani kama Kelly, sababu mimi nataka nifanye revolution kama wanavyofanya kina Fally Ipupa alizofanya Kongo kule, kina Elite Watanabe, mbona wamefanya revolution kule, kina Ferre Gola, wote walikuwa kwenye bendi kubwa, lakini waliamua kutoka kuanzisha vya kwao na wamefanikiwa. Lakini pia imepushi hata ule mziki kwa lile taifa, mpaka mataifa mengine wanajua kama kuna mziki wa rumba unatoka sehemu fulani. So na sisi wa Tanzania tunahitaji tufike huko. Kwa mimi napambana nielekee huko, ndio maana nazidi kujitengeneza zaidi ili niweze kuwa mkubwa zaidi.
Kweli kabisa, na napenda kwamba unauelewa, uko na exposure katika kile unachokitafuta. Can't imagine siku moja Kelly Haso yuko pale Mlimani City, unapiga masaa mawili mwenyewe kama Fally anavyofanyaga.
Yeah, mwenyewe nimesimama pale.
Ndio vision yako hiyo.
Yeah, ndo vision yangu, kwa sababu tumebarikiwa sauti nzuri, tumebarikiwa uwezo wa kufanya, na tunaona watu wanatoka huko wanakuja hapa wanafanya kwa kiingilio kikubwa zaidi.
Yeah.
Kinachouma zaidi sisi tunaimba sana, lakini unakuta tunapiga kiingilio bia. Kuta mtu anaingia for free, anaingia ukumbini, hiyo inaumiza kiasi fulani, kwa sababu tunajua ni mziki ambao unamilikiwa na madoni. Unapozungumzia rumba, kama leo mimi naimba Lulu Le Grande Dame, Lulu La Grande Dame.
Yeah.
Una watu kama hao wanahitaji mziki fulani ambao wanataka kufika sehemu fulani, wakakuta mandhari fulani afu wakapata mziki fulani classic, ila wanakosa kile kitu kutoka Tanzania kwa sababu tayari hakuna kitu kipya, hakuna melody mpya
Yeah. Mziki mwingi wa kurukaruka tu na yeah.
Sasa ndio maana unakuta wanatoka kina Fally wanakuja kina Kofi hapa, wanakuja kina Ferre Gola, wanachukua pesa wanaondoka, kati sisi tupo tuna uwezo wa kufanya.
Yeah.
Ndio maana tunapambana tufanye ili mradi siku watu wakiona kwamba Kelly Haso ana deserve kupewa show Mlimani City akafanya. Nasimama pale naonesha uwezo wangu, naonesha nilichokuwa nacho, na sidhani kama kinashindikana hicho kitu.
Okay. Au vipi?
Yeah.
Kwa ulipofikia sasa hivi, vipi mainstream radio stations na TV, vipi wanapokeaje kazi zako mwenyewe binafsi?
Nashukuru Mungu kwa sababu ndo tunapambana na
Kama Maclaus uko unalia huko mzee?
tunalia kina Dakota de la Vida pale wanaliza muziki kuisha.
Oh, nice, nice.
Tupo na watu wanatupambania pia kwenye muziki wa dance. Kuna sehemu ambako nyimbo zinafika na watu wanasikia, ila kidogo tunahitaji kuona changes. Unajua muziki wetu umetengwa, yani mpaka mtu akisikia mabolingo ndo anajua kuna nyimbo za nani atazisikia.
Kabisa.
Ndio maana sisi tunajaribu kubadilisha ladha tofauti, yani tuna mix vitu fulani ili mradi kuleta upya tofauti, ili hata kama ikipigwa mapiano na nyimbo yako inawekwa, au ikipigwa nyimbo ya Bongo Flava na nyimbo yako inawekwa, yani ile kutengwa kuwa kumepungua, ndo tunachokitafuta.
Yeah. Okay.
Ndio maana tunafanya. Kwa hiyo tunalia sana, tunaomba sana watu wa vipindi vingine na miziki mingine wafuatilie mziki wetu, kwa sababu vijana wapo, tunafanya japo tupo wachache, lakini tunafanya na nyimbo zipo quality na tuna uwezo wa kufanya. Wapo wengi ambao wanafanya, mimi mwenyewe nimewakuta wanafanya harakati kama kina Melody Mbasa, nimewakuta kina Farao wanafanya, umeona. Wapo kina Jimmy Manzaka, ni hao watu hapa hapa, lakini ni vizazi ambavyo vinakuja, lakini bado vinakuwa vinafichwa kwa sababu watu wanaamini kwamba muziki huu tukisikiliza tunajua labda FM Academia Twanga Pepeta.
Na ni Watanzania hao. Okay.
Yani hakuna, yani watu hawaamini kwamba mwanamuziki wa dance anaweza akafanya solo na akafanikiwa kwa Tanzania, lakini wenzetu washavuka na wanafanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunataka tuelekee huko sasa hivi sasa.
Da, safi sana. Hebu tuongee kuhusiana na ngoma hii mpya ambayo ndio imekuleta leo hapa, Lulu La Grande Dame. Hatari sana hii ngoma mwanangu. Hebu kwanza tupe kionjo.
Sio utani, sifa anazostahiki nimsifie. Yani mimi, yani mimi, Kwako sijafata mali wala lako jina, mi mwenzako niko tayari nikupe moyo mzima. Kwako sijafata mali Lulu, wala lako jina, mi mwenzako niko tayari nikupe moyo mzima. Kidudu mapenzi kinanisumbua Lulu, nipe tiba ya penzi moyo pate tulia Lulu. Kile kirusi mapenzi kinanisumbua Lulu, basi nipe chanjo ya penzi moyo pate tulia Lulu.
Okay, ngoma inaitwa Lulu. Bila shaka unajiuliza, yeah, Lulu Elizabeth Michael, Lulu Diva, amba Lulu ama nani?
Yeah.
Basi nikuchane hapa, sio Lulu huyo ambaye unamfahamu wewe. Huyu ni Le Grande Dame mwenyewe Lulu. E bana, huyu bibie si wa mchezo mchezo huyu.
Yeah. Sio mchezo mchezo.
Yuko UK by the way, anaishi Uingereza, ni mtu safi sana kule, anafanya mambo makubwa sana nchini Uingereza.
Yeah.
Na mimi ndo nikawa najiuliza swali hapa, nikikuangalia Kelly Haso, nikimwangalia Lulu mwanamke wa nguvu huyu, vipi hapa kweli wewe Lulu?
Yeah. Yeah.
Nini hiki? Au ni nini? Ni kweli unampenda Lulu ama ni umempa zawadi tu?
Sisi tumeimba, unajua lengo la mziki kufikisha hisia, na kufikisha hisia kwa watu ambao waloguswa ili mradi waweze kuenjoy hisia zako.
Yeah.
Unajua mziki ni feeling.
Yeah.
Ndio maana unaweza mimi nikaimba kitu hapa lakini mtu mwingine asiweze kukifanya hicho kitu ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo kimeandikwa kitu kwa feeling na feelings zimeonekana, so hivyo vitu vingine tutaachia walimwengu wenyewe wajadili navyo.
Lulu wakati unamsikia Kelly Haso akiongea, hizo video unazoziona hapo ndo Lulu mwenyewe, Le Grande Dame mwenyewe anafanya mambo makubwa sana.
Yeah. Yeah.
So huu ni wimbo ambao Kelly Haso kaamua kumtunuku Lulu akielezea hisia zake, lakini amekataa kufunguka kama vipi hapo.
Yeah. Yeah.
Then anasema sisi wenyewe wananchi tutajaji.
Wananchi wenyewe watajua wenyewe. Sisi tumeimba rumba, waenjoy muziki mzuri.
Au sio?
Yeah.
So video ikitoka sasa Lulu inabidi tumuone humu au inakuwaje?
Kila kitu kinawezekana, so watu watarajie kuona vitu vikubwa zaidi kuanzia hapo tulipoanza kwenye Lulu na nyimbo nyingine ambazo tulizokuwa nazo kama Mwana, Angel na KE, Comeback na Shindwa.
Okay.
Yaani ukipita kwenye YouTube channel yangu nadhani wewe mwenyewe utakuwa una enjoy muziki mzuri, una enjoy kazi nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo watarajia vitu vingi 2022 ndo tumeanza na moto kama hivyo, tupo na Lulu La Grande Dame sasa hivi. Hakuna matatizo madogo madogo sababu tuko na boss Lulu La Grande Dame, Lulu La Grande Dame mwenyewe.
Hatari sana huyu.
Yeah.
AK yake nyingine by the way ni MK ama nini, kirefu chake huwaga ni Miss Milton Keynes.
Yeah.
Aliwahi kuwa Miss Milton Keynes kule Uingereza 2016 mpaka 2017. So anafanya modeling, ni mwigizaji, entrepreneur, event promoter, MC, motivation speaker, ambassador na vitu vingi sana.
Yeah.
Page yake ya Instagram ni official_queen BB72. Ni mtu fulani hivi ambaye Tanzania baadaye itakuja imtambue vizuri sana, na mimi pia ana mchango wake mkubwa kwenye industry hii.
Kabisa.
Kwa hiyo nitafurahi sana kwenye hii video nikiona Kelly Haso anamwimbia Lulu yule pale Le Grande Dame, itakuwa noma kweli kweli.
Atakuwepo, atakuwepo. Atakuwepo.
Kama nakuona hivi mwanangu, utakuwa umepiga macheni manini, umelipuka kweli kweli.
Yeah. So unajua tena, unajua. Yeah. Yeah, kwa sababu Lulu mwenyewe sio mtu wa mchezo mchezo. Ndio maana anajiita La Grande Dame, maana La Grande Dame ni mvinyo ambao unaishi milele na milele, kwa sababu
Yeah. Ah, ndo manake
mvinyo unakuwaga ukizeeka ndo unazidi kuwa mzuri.
unazidi kuwa mtamu zaidi.
Yeah, kwa hiyo watu watarajie kitu kikubwa sana, watarajie bonge la chupa, watarajie vitu vingi sana kutoka kwa Kelly Haso, Rumba Crown Prince. Yani kwa na my boss Lulu La Grande Dame.
Noma sana, noma sana.
Na yeah.
Mi nataka umfollow sasa hivi Kelly Haso kwa sababu kiukweli ana potential kufanya mambo makubwa sana kwenye mziki huu ambao anaofanya wa rumba. Anajiita Prince, mimi nishampigia tiki na wewe Naamini umefanya hivyo kwa sababu angalia waimbaji wengi wa muziki hapa Tanzania wenye umri kama wake wanaofanya kama yeye ni wakina nani na ni wangapi? Wachache. So mfollow kwenye Instagram Kelly Haso, inaandikwa kwa urahisi kabisa Kelly, Haso ni Haso ya Kiswahili kabisa, Haso, Kelly Haso.
Yeah.
Na kwenye YouTube channel yako inaitwaje? Hivi hivi Kelly Haso.
Hivyo hivyo sehemu yote Kelly Haso, hata ukigoogle Kelly Haso utapata details zangu pale, kwa sababu Kelly Haso ni mmoja duniani na hakuna mwingine.
Nyingi tu, hamna mwingine tena.
Ni huyo huyo tu. Yeah.
Haso kwa Kiingereza ni kupambana, hustler ni mtafutaji, ndio ina maana hiyo pia Haso yako.
Yeah. Yeah, jina lilitokana na hivyo, lakini sasa kwenye, yani maana ya Haso ni hivyo, lakini Haso unaiona hapo ni imeandikwa Kiswahili ili kutofautisha, kwa sababu hata mtu akiwa ananitafuta, yeah, ili akiwa ananitafuta iwe rahisi kunipata mimi kama unique, sababu mimi niko unique kuanzia kila kitu, ndio maana nimeamua kuweka jina liwe na uniqueness.
Yeah. Kama kina Nipsey Hussle marehemu. Yeah.
Kwa hiyo ni Haso ni ile ile hustler, lakini mimi nimetenganisha kwenye Kiswahili kwa sababu mimi ni mmoja ya balozi wa Kiswahili.
Nice, nice.
Yeah.
Tuache na mwingine tena hapo afu tupige rumba hatari hapo.
Okay.
Mbona umenitupa mama e, jalalani peke yangu kwa kwenda sioni, nakosa amani hihi, wala sielewi peke yangu mama e. Miezi 9 tumboni kwako umeniweka, leo hii peke yangu unaniacha. Kwa nini tusingeenda wote safari hiyo uliyoenda mama e? Kweli umeniacha kwenye wakati mgumu, jalalani kutembea siwezi, jalalani kutoka siwezi, nalia lia mama, nabaki nalia kwa mawazo, nabaki nalia, sauti ndogo watu hawanisikii, kusema siwezi SNS wanisikie, kusema siwezi La Grande Dame unisikie, kusema siwezi Jacqueline Waziri anisikie, kusema siwezi Esco anisikie, kusema siwezi Blaza Chris anisikie, kusema siwezi Bundala anisikie, kusema siwezi Ngoma photographer nisikie, kusema siwezi Omali anisikie,
Oyo. Yule anaitwa Chris, alafu yule ni Esco. Warushe mwanangu wasikike. Esco Donald. Chris yule. Bundala la cameraman. Rama. Omari Tirama Omari. Safi.
Yeah, this is Kelly Haso Rumba Crown Prince.
Mimi hujanitaja lakini mwanangu Sky.
I say, yeah.
Nipige na mimi moja.
kusema siwezi Blaza Sky anisikie, Kelly kusema siwezi Sky anisikie, kusema siwezi Bosi Sky anisikie.
Aha.
Yeah, SNS. Kiboko.
Nina swali Kelly.
Yeah.
Kama kuna mtu hapa anakutazama sasa hivi alafu ana mpunga wake yani, akasema Kelly, mimi nataka unirushe mwanangu, yani na mimi unitungie kama ni wimbo ama vipi, au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nagharamikia studio, nagharamikia video na kutoa fresh yani.
Yeah.
Uko available kufanya hivyo mwanangu? Kwa sababu naamini kuna wengine wanaweza wakataka hiyo huduma.
Yeah, huduma zinatolewa kwa sababu mimi niko na nyimbo ya Angel, lakini nyimbo ya Angel nimeimba jina la Angel Bushoke mule. Mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti wenye pesa zao mjini.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama unajijua mwenye pesa, njoo karibu muda wote sisi tunafanya kazi na wewe.
Au si anakupataje?
Yeah.
Mimi nataka upate mashavu mwanangu.
Yeah, ukifika kwenye social media zangu, comment Instagram, comment kwenye page yangu Facebook, pia kuna namba kwenye Instagram yangu pale.
Kelly Haso tu ile. Okay.
Unaweza ukanitext kibiashara, ukanifuata WhatsApp, tukazungumza na kila kitu kikawa fresh kabisa.
Au vipi?
Hata kama una event, una harusi yako, unataka muziki mzuri, unataka uje kuimbwa, au wewe ni babu harusi na bibi harusi, mnataka nyimbo yenu tu, yani kwenye harusi yenu, muda mnaoingia mnataka ngoma yenu ambayo wewe na bibi harusi mnaimbwa hapo.
Yeah.
Wasiliana na mimi, ni kazi ndogo tu.
Unamaliza mchezo.
Ya, anamaliza mchezo.
Alafu nzuri kweli kama ni rumba unaingia taratibu, hamna haraka.
Ya, taratibu taratibu kabisa.
Kutoka kwa Rumba Crown Prince mwenyewe anakupa ofa hiyo.
Na enjoy bila jasho. Ya.
Fanya hivyo. Mimi kikweli Kelly nimependa kwanza energy yako, nimependa utofauti ulionao, lakini pia nilichopenda zaidi ni kwamba unajua unachokitafuta and umefanya study ya muziki wa wengine unatembeaje, kwa sababu hiyo mentality ulionayo ndio wanayo wasanii wa Bongo Flava hawa, lakini wasanii wengi wa dance kidogo wameachwa, lakini wewe unaona unakula nao sahani moja.
Ya. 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 Ya kabisa.
Kwa hiyo naamini kabisa hiyo vision ya siku moja kupiga show yako pale ya masaa mawili Mlimani City, watu wamekuja kukuona wewe, inawezekana.
Ya. Ya. Sisi tuna dream za kupiga Zenite huko Ufaransa pia.
E bana, si mchezo
Kwa hiyo nataka tuwe kama Fally Ipupa ana uwezo kwenda Zenite, kwa nini sisi tusifike huko wakati muziki tunao?
au vipi?
Yeah.
Da bana, huyu jamaa hatari sana. Mimi nikuache na kuwekea link ya video ya I mean wimbo bado, lakini upo kwenye YouTube ya kwenye itakakupeleka kusikiliza wimbo wake, lakini pia kwenye channel yake ya YouTube kuna nyimbo nyingi sana ambazo umesikia hapa, Angel na zingine.
Yeah. Na Lulu La Grande Dame next week itakuwa kwenye digital platform zote zote mpaka kwenye social media za kujisnap hizo itakuwepo.
Okay.
Ngoma zangu zote huko zipo. Kwa na Lulu nao kuanzia wiki ijayo watu watakuwa wanaipata huko.
Au vipi? Fanya hivyo basi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hapa. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.